Mwana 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 kichawi mwana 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 kichawi mwana.
Karibu mpenzi wangu Mr. Chikichi.
Niambie.
Safi vipi?
Nashukuru nimekupigia simu tu dakika moja, naambia nakuja huko. Ah, mimi nipo tu.
Sasa mimi niende wapi? Nakusubiri wewe mpenzi wangu.
Nakushukuru sana.
Haya.
Kama nilivyokuambia, usio na wasiwasi.
Kweli bibi wangu.
Zile kelele, oh, shopping sijui nipeleki sijui nini. Kelele hizo kwisha.
Umeona eh?
Oh, mimi sasa hivi masuala ya shopping siendi nini. Sasa hivi utafanya shopping masaa 24. Na masuala ya kukutoa out hoteli zote ndefu ambazo ulikuwa hujawahi kwenda. Sasa hivi unaenda kuogelea tu.
Jamani, nitaenjoy.
Wewe tu. Haya basi, nataka nikuelekeze hapa. Hii sasa ndio surprise ambayo nimekuambia. Surprise niliyokuambia ndio hii hapa.
We baby. Hizi si hela?
Ndio.
Wewe, leo mpata wapi?
Ndio nakwambia niko kwa ajili ya utafutaji.
Jamani, baby niambie leo mpata wapi? Au kampuni imetema?
Kampuni imetema hiyo.
Yaani mimi ndio maana nakupenda Mungu.
Kampuni imetema. Yaani masuala sasa hivi ni masuala ya kujirusha tu.
Jamani. Umeona?
Matanuzi, hoteli ndefu, hujaenda uende.
Jamani.
Au sio?
Nitaenjoy. Sasa hapa zile zikamu
Ndio. Ndio.
hapa utulie.
Ndio. Ehe. Nakusikiliza wewe sasa. Nini kinafuata kwa sababu mpaka sasa hivi sielewi.
Yaani kinachofuata hapa.
Ndio. Wewe tena?
Kinachofuata hapa sasa ukaoge.
Ndio. Muda mrefu sana.
Umeona?
Kitambo ndio masuala ya utafutaji tena.
Jamani. Sasa hapa kinachofuata twende ukaoge, kuandalie maji, nikupe kitu ambacho unachopenda.
Ndio. Sawa. Ndio. Nakushukuru sana.
Umeona?
Kweli? Nashukuru sana. Aya, asante sana. Basi mimi nashukuru. Andaa kwa ajili ya maji basi. Aya, asante.
Mama, nimekuita hapa faragha, kuna kitu nataka niongee na wewe.
Kitu gani?
Ba mdogo kila nikimwambia nipe nguvu, hanipi, ananizungusha tu.
Yaani ni hicho tu ulichoniitia?
Ndiyo mama.
Hivi nataka nikuulize. Kazi zetu si unazijua?
Ndiyo.
Kwa nini uniite muda huu? Huu wakati sahihi kabisa huu?
Hapana.
Kwa nini uniite wakati huu?
Ni haraka tu ndio nayo.
Haraka haraka haina baraka. Hivyo hujui mila na desturi yetu tunafanyaga wapi vitu vyetu? Na unakuaga wakati gani?
Najua.
Kingine. Unaniita umevaa hivi? Ina maana uko kazini hapo mwenzangu au?
Ni uchawi mama ukiwa kwenye damu.
Ah, hiyo sio kwenye damu. Naona imepitiliza. Ukishazoea namna hiyo utawatisha watu. Haiwezekani wewe kila wakati unavaa hizo. Hizo nguo ni za kazi. Na hizo nguo nikwambie zinaheshimika. Na ndio maana wewe babako mdogo anakukimbia kimbia, anakukwepa kwepa, anakuona kabisa wewe bado hujatulia. Sababu hivi vitu vyetu sisi ni vya siri. Sijui unanielewa?
Ndiyo mama.
Sasa nyinyi watoto wadogo sasa mkipewa sasa mnaanza kupayuka, mnaanza kuvimba. Yaani yule mwalimu anakuwa mwanafunzi, mwanafunzi anakuwa mwalimu. Na ndio maana hampewagi haraka mpaka mkomae kichwa, mkomae kiakili. Haya, niambie. Tangu umeanza kazi yako umeshatafuna wangapi?
Nimetafuna wawili na kichanga kipo ndani.
Cha kuzaliwa au?
Nimekitoa, nimemuua mama yake, kichanga nikakitoa.
Swadakta, umekifanyia kazi gani?
Nimekikaanga na mafuta yapo ndani.
Oh. Safi sana. Uko timamu. Kweli unaipenda kazi. Ila usinivurugie kazi.
Sawa.
Sawa? Fata maelekezo yangu. Mimi na wewe tutaenda taratibu. Sijui umenielewa?
Ndio.
Mpaka tutafika pale unapopataka. Ila kuna masharti ujue. Masharti yangu mimi sio mimi tu katika hizi kazi. Kila baada ya wiki hizi unatoa sadaka.
2
Mwezi una wiki ngapi?
4.
Unatoa sadaka mara ngapi?
Mara 2.
Ehe. Na haina mchezo mchezo. Haina kupepesa macho. Kama ukiambiwa babako babako. Ukiambiwa mamako mamako, mume wako mume wako, mtoto wako mtoto wako, sijui nani yako, yani hata cha tumboni mwako unatoa. Ukipepesa macho, ukisita, baba wakuu watakupiga na kitu kizito. Umenielewa?
Nimekuelewa mama, imeisha hii.
Imeisha. Pigia mstari. Sitaki uchafuzi. Uwe na siri, tutaenda sambamba.
Msubiri. Vipi?
Fresh.
Uwaje?
Shwari kabisa.
Ah, wewe ni Mayele au Mabele?
Mabele.
Mabele. Wewe si unajiita director?
Sio najiita, ni director.
Aha. Sikiliza mwanangu.
Niko busy lakini.
Sawa. Ila kwenye ubizi wako unachezea sana dada za watu. Unaelewa? Sijifanya uko busy sijui nini. Hata mimi mwenyewe niko busy sana kumfuatilia dada yangu yani. Kumchunga. Umeona, sio kumchunga tu peke yake, japo tunaambiwa kwamba mwanamke siku zote ukilinda mwanamke sawa sawa umelinda bahari. Umelinda feri watu wanavua Coco Beach. Ndio mimi nimelinda feri, wewe unaifaa Coco Beach na nyavu zako, au sio unakula dagaa. Nisikilize ndugu yangu. Unajua wewe unazurura na dada yangu. In short unatembea na dada yangu, au sio bana? Kwa kama unatembea na dada yangu mimi sikatazi. Sijui wenyewe mlikokutana na sijui makubaliano yenu vipi, lakini utaratibu unaofanya wewe sio sawa sawa. Yule mtoto wa watu. Alafu mimi na yule baba mmoja mama mmoja. Nilianza akafuata. Hauwezi kama unatembea na dada yangu amekaa vichochoroni na vitu vingine na nini. Huo sio ustaarabu. Alafu kingine, kwani mpaka leo ukubwa wote unazini babu? Fuata taratibu, njoo nyumbani, toa posa, chukua jiko lako moja kwa moja kakae nalo nyumbani. Sababu vile unachokifanya wewe unanizalilisha mimi kama kaka yake na familia yangu vile vile. Hata pia kwa upande wako wa pili unajidhalilisha katika familia yako. Unaelewa? Hasa tabia ya kumchezea chezea afu unazini naye afu mimi sielewi elewi, mimi sipendi.
Shangazi, sisi tunaomba radhi kwa kukuita leo hapa, maana sisi ndio watoto tulitakiwa tukupate wewe nyumbani, lakini tumekuita sisi, tunaomba samani sana. Lakini shangazi, tulikuwa tunakwambia, tunakuuliza kwamba msikia msiba dada yetu Suzi?
Leo tena ndio mnakuja kuniambia shangazi, eti umesikia msiba dada yetu Suzi? Huyo Suzi amekufa ghafla, ameugua? Eh? Ehe. Ni mwanangu sio mwanangu?
Mwanao.
Kwa nini leo msiniambie ugonjwa? Eh? Ugonjwa mmeficha. Mauti mmeshindwa kuficha. Mmejua kabisa mtaumbuka, si ndio eh? Sasa na mtu anaoficha moto alafu moshi unamuumbua. Kwa nini mmefanya kitendo kama hicho? Mimi sina nyongo. Yule ni mtoto wa kakaangu. Kama mlivyokuwepo nyinyi, dada yenu kindakindaki. Lazima mimi shangazi yake anapoumwa mtoto wa kakaangu nimuuguze. Nimhangaikie kwa sababu baba yenu ameshafariki. Baba ni mimi, shangazi ni baba. Sijui mnanielewa, angalau sijanyonyesha, lakini shangazi ni baba. Nataka nimuuguze mtoto wa kakaangu, nione mpaka tone lake la mwisho, hadi damu ya mwisho inadondoka. Ananiaga, niko hapa nashuhudia. Si mwanangu yule kama nyinyi. Kwa nini mlinibagua kwenye ugonjwa nisimuone mwanangu mpaka anaficha sura? Kweli? Ah. Yaani hapo tu ndo mlinikera. Ah, nimeshasikia. Unajipya.
Lakini shangazi, tunaomba si tu tusamehe. Mwanao mwenyewe kaondoka hapa mpaka umauti unamfikia.
Hata hivyo shangazi, sisi kwa baba mdogo tumekimbia. Kwa sababu baba mdogo katuambia tuingie kwenye uchawi, na sisi kuingia kwenye uchawi hatutaki. Ndio tulipokimbia kuja hapa kujistiri kwenye nyumba ya marehemu baba. Sasa mpaka leo dada yetu amefariki na yupo hospitali, hakuna alienda kumchukua. Hatujui mimi na ndugu yangu hapa mwanzo kwenda kumchukua wala mwisho. Ndio maana tumekuomba msaada wako.
Kwanza mimi nimewasamehe. Najua kabisa nyie bado watoto. Hapo mlipo mnatakiwa ulinzi, mnatakiwa uongozi. Mngekuwa na baba yenu saizi angekuwa anakwambia hichi kibaya, hichi kizuri. Lakini sasa hivi hamna mkubwa yoyote, mnaenda tu kama ndege anga. Si ndio? Mimi nimewasamehe wanangu. Mtoto akinyea mkono wa ukati unanawa, maisha mengine yanaendelea, sawa? Ehe, na huko kwa babako mdogo umesema umekimbia.
Tumekimbia kwa ajili ya uchawi, katuambia tuingie kwenye uchawi na sisi hatutaki, tumekimbia na tumekuja hapa.
Sikilizeni nikwambieni, cha msingi na mbolea. Nitakachokwambieni mimi mkishike kwenye masikio yenu na kwenye akili mkiweke. Mchawi wanangu hakimbiwi. Yaani hapa hata ukienda Marekani, uende Sauzi, sijui uende wapi, mchawi anakuangalia tu kijicho, kijicho konzi. Anasema wewe nengeneka tu, utakapoweka kituo mimi niko hapa mbele yako. Sijui mnanielewa. Hapa kwenye mlipokimbilia mnajua pazima hapa. Hakuna wachawi hapa.
Sasa ni hizo pigo gani barabarani rafiki yangu hizo, si ungenifuata nyumbani uniambie sasa unaniambia barabarani namna hii.
Wewe acha matusi, umesikia mwanangu? Wewe hizi habari kwa nataka nikwambie wapi? Nikufuate guest nikwambie au?
Si ungenifuata nyumbani? Sasa unaniambia barabarani uone kama unanizalilisha.
Afu wewe acha upuuzi. Mimi nakufuataje nyumbani? Yaani unatembea na dada yangu afu nikufuate nyumbani au kwa mimi nije kujitolea posa au sio? Ah, wewe sikiliza mwanangu. Unataka kuendelea na dada yangu mimi sikukatazi. Kwa sababu hata mlivyoanzana mimi sijui. Umenielewa? Njoo nyumbani fuata taratibu. Wewe unaniambia mimi nije kwako, sinajitukana mimi kuja kwako. Hayo matusi, yani mimi nije kwako yani. Yaani niende kwa shemeji yangu. Nimekuheshimu. Fuata sheria. Alafu ngoja nikwambie unajifanya director wewe, si ndio eh?
Sio najifanya, mimi ni director.
Eh. Nyinyi ndio mnasababisha waigizaji wote Tanzania waonekane wahuni. Unajifanya director, unaongopea watu, chips sijui priest sijui vitu priest, unaona? Ndio mnapeana hivyo priest mna miviandishi na wanakuja kuja navyo pale, ana jina lake sijui la bandia na nini. Hizo habari achana nazo. Fuata utaratibu, tusije kuonana wabaya. Sisi tunawapenda waigizaji wa Tanzania, wanatuelimisha. Mimi mwenyewe nikikaa kwenye kisofa na waangalia, lakini nyinyi mnajifanya madirector, mna direct hadi kwenye miili ya watu.
Oya, nilikwambia niko busy, kwa hiyo unanizingua kuniambia vitu vya ajabu ajabu.
Ah, uko busy kwenye miili ya dada za watu, si ndio?
Ah, usinizingue bana. Unajikuta na rasta zako, unajikuta kila mtu anataka kumpanda kichwani, sio? Ah, pepa zako bana.
Yaani kan direct maneno yangu ndio hivyo au sio bana? Director dada yangu anamdirect vizuri, unaona bwana? Hajanijua huyu mwamba huyu. Sasa director mwenyewe hata hela hana, director gani? Eh? Muongo huyu. Direct mwili wa dada yangu kabisa.
Sisi tumekimbia kule, tumekuja hapa, tunajua ni sehemu salama.
Aha, unajua babako kilichomuua ni nini? Ujue. Sasa sikilizeni nikwambieni. Haina maana kupoteza muda wenu kukimbia kimbia. Muache kufanya shughuli zenu zingine za maendeleo za kulea watoto wenu, mjue watoto wenu watakula nini, mtavaa nini, mtaishije, mna kazi ya kukimbia mchawi, mchawi akimbiliki. Sasa mimi nakwambieni kabisa, sitaki lawama kwa ndugu yangu aliyobaki huyo. Ninachowashauri, geuzeni visogo vyenu, murudi kwa baba yenu, mkakubali uchawi. Mimi wafanye nini sasa? Wewe ndo msaada wangu. Sababu mimi siwezi nikachukiwa na kakaangu. Au nyinyi hamwezi mkaniponza mimi likaja likanikuta janga, balaa balaa zuri. Kwa nini?
Ah, shangazi.
Ah, nataka embe. Mimi ndo nishakwambieni. Na kama hamtaki, ndugu zangu, watoto wangu, watoto wa kakaangu, mimi siwafichi. Mtakwisha. Tena nakusaidieni vizuri. Kwa sababu gani nikwambie shangazi? Ukirudi kwa babako, ukikubali uchawi, jamani nyinyi hamtopata tabu, hamtateseka, hamtaumwa magonjwa yenu ya ajabu ajabu pamoja na watoto wenu. Mtaishi kwa amani na upendo, tena kwa salama na afya njema.
Mimi nakwambieni, ndio maana baba yenu anakwambieni hivyo, labda macho yake na upeo wake ndio umeona hivyo, hawakabidhi watoto wake kitu alichokuwa nacho, si ndio? Hivyo ingekuwa nyumba hiyo labda na wakabidhini, au ingekuwa ndo baba yenu kapaka mihela benki, mnaambiwa haya andikisheni akaunti zenu zetu, mngekataa nyie? Shauri yenu. Kwani uchawi kazi? Uchawi si ukimkubalia tu baba yako anavyotaka atakufundisheni. Uchawi sawa sana kama unakula tu ugali na mlenda, ukitumbukiza tu, wewe ushakula ugali na mlenda, ushaona unatafuna, si ukiweka tu umepita, au unataka kazi. Yaani sawa kama una meza panado tu.
Uchawi. Uchawi wanavyozungumzia vibaya hivyo.
Sikiza nikwambie mwanangu, anaozungumzia vibaya huyo ana matatizo yake. Na siku zote chanuo baya pale linapokuchoma. Kama halijakuchoma litakuwaje baya?
Sasa shangazi, sisi tutaingiaje? Maana kwa mdogo tumekimbia. Sasa tunaogopa hata kurudi. Tutaingiaje sasa kwenye iko chama?
Ai. Mtashangaa kumuona baba yenu jinsi atakavyokuwa. Yaani nyinyi hapa cha msingi, si mna simu hapa? Baba yenu nyinyi akisikia tu call moja tu, baba, shikamoo baba, baba, baba. Baba, si tumekubali, tunarudi huko huko. Tumekubali uchawi, muone kama mkienda kula mjachinjiwa hata kuku.